Ili kutekeleza hili, tumeandaa mwongozo ili kurahisisha utekelezaji katika halmashauri. Aidha, kupitia bajeti ya wizara yangu ya mwaka 2021/22 tulitengewa kiasi cha shilingi bilioni 45. Hata hivyo, hadi kufikia mwezi Februari, wizara imepokea kiasi cha shilingi bilioni 13.2 kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa Rais, kiasi cha shilingi bilioni 28 zitagawanywa katika mikoa yote bara na Zanzibar kwa ajili ya kuwezesha utekelezaji wa haraka na tija. Aidha, tutaendelea kuboresha programu tumizi pamoja na uendelevu wa mfumo ili kufikia lengo lililokusudiwa. Mheshimiwa Rais, labda hapa niseme kidogo. Mradi huu kwa mpango wa awali ungetekelezwa kwa kutumia karibia bilioni 700 na ilikuwa utekelezwe kwa miaka 5. Lakini kwa uamuzi ulioamua na maelekezo uliotupa, baada ya kubadilisha mpango ambao leo utauzindua, mradi huu, mfumo huu utatekelezwa kwa kutumia hizi bilioni 28. Umeokoa zaidi ya bilioni 668 ambazo zingetumika kutekeleza mradi huu. Sasa Mheshimiwa Rais, sio tu kwamba serikali yako ya awamu ya sita inatafuta fedha ndani na nje ya nchi ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo, lakini hata hizo fedha zinazopatikana unazisimamia na kuzielekeza zitumike vizuri.